Kwega ti kwega. Nataka muangalie hiyo video vizuri na pia mtazame ile picha pale kwa makini sana, cause kuna kitu naenda kuongelelea right after this video guys, cause we hey, hey. So mrembo anajiita Esther Musila ama Mrs. Omwaka aliamua kuenda, ilikuwa vacation na huko Mombasa, and then akadecide kidogo kidogo ajienjoy pale kwa swimming pool, but hiyo photo unaona hapo ndio imeleta saa hii, like mnakumbuka hizo madrama za na hapo nyuma zenye zilikuwa zimetulia tulia.
Go, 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 go. Unabwekea nani sasa wewe?
Nyef, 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 nyef.
Mi nani ako na spirit chafu ina attract to chaos na drama? Enda kwanza ucleanse, go and cleanse.
Jamani, pumua mpaka unafungika mishipa. Kwa nini? Kwa nini ujipatie presha? Kwa sababu ya nini? Jamani, pumua.
Ati, mimi usi niongeleshe ongele, enda udai mafudhi kwanza.
Utakuja kufa.
Zimeamka tena, na hii imekuwa after now hiyo video yenye alipost pale kwa page yake. Watu wengi wali react and I'm telling you guys, I'm telling you kumambo ni tofauti. Sijui mama atafanya nini, but ndoa yake is none of your business jamani. Let's learn to mind our own business. Jenga kwako, enda tafuta, enda ambia brother yako mwenye hajaoa aoe. Wachana na Esther Musila. Nini mnaomba huyu mama? Ha? Zimerudi na zimerudi kwa mpigo tena zaidi. Eh? Mlijitokeza mkamtusi mkamfanya nini, but guys, saa ingine nasemanga si watu wa mind their business. Wao wenyewe wakipost hiyo video si waliichambua wakiwa pamoja. Guardian alikuwa pale, alikuwepo, aliona vile kulienda na alijua of course wakipost. By the way, wacheni niwaambie kitu moja. Kama ni kuhusu Esther, Esther kuna kitu anapostingi pale, watu wanakosa kureact and ile energy inarudingi irudingi ikiwa ati ya positive energy. This lady ashazoea akipost kitu negativity, negativity, all because alioa mtoto mdogo ama mtu ambaye ni under age, mtu ambaye ni kama mtoto wake, wacha tuseme hivyo. Najua sijamkosea heshima, but nowadays age is just a number. Haimati by the way, how many people are out here wanaoa there like mi nasemanga age doesn't matter. Watu wanaoa watu wenye miaka vizuri, unapata jamaa ako 28 ameoa 26 ameoa 25, but hata their marriage haita last 1 year 6 months wame break up. So nyinyi mkiona sijui kama guys watu wanajaribu kusema that kwa ile video ukiangalia vizuri, like Esther Musila was forcing issues, like Peter Omwaka aka Guardian Angel, mafikra yake haikuwa kule, huwa anajaribu kumwonyesha but hayuko huko. Imagine sasa, hiyo ndio imeleta shida. Imagine. Ai.
And now that I have addressed the issue of trolls, the other thing I want to address is my marriage. My marriage is none of anybody's business. When Peter and I met, we never asked you for permission. You guys even found out we were married kwa mtandao. I was his choice. He was my choice. I am not married to anyone's father. So I'm not anybody's co-wife. Let's get that clear.
Mbona hii maneno inakuwa issue kubwa? Msichana mdogo akienda olewe na mzee wa 50 years na msichana ako 20. You guys, you don't even complain.
But if a woman aged 50 or 40 marries a 20-year-old man or 25 or 30, ni issue kubwa sana.
Esther Musila, bibi ya Guardian Angel. Esther Musila, my sister. At your age you need peace and love. Love ulishapata kwa mume wako Guardian Angel. Hii peace sasa itabidi ujitafutie wewe mwenyewe. Naona unajibizana na vijana na wasichana kwa comment section yako, mnajibizana matusi. Eh? Miaka yako haikuruhusu kujibizana na watoto. Hawa watoto unajibizana nao wameshinda wazazi, wameshinda walimu, walishinda kila, wameshinda mpaka kanisa. Watu waliwaachilia. Utawezana na hawa vijana kwa matusi. Eh? Watakukosea heshima for no reason. Kama ni lazima ukuwe kwa social media, disable comment section. Post vitu zako, disable comment section. Ni aibu sana kila siku tukikutana na vijana wanakutusi at your age. Please do that.
Paswa kuwa like tuko fair. Kama tunapiga huyu pia tupige hii side ingine. Na mi sioni shida na marriage ya Guardian na Esther cause wameishi vizuri, na kitu ya kwanza kama Guardian angekuwa anakapitia right now angekuwa kwa that marriage. Na kwanza alisema yeye mwenyewe ndo ali approach Esther, so mjue yeye ndio amebeba kifunguo cha hii ndoa, so ni ngumu sana. If it was the other way round, kama Esther ndo ange approach Guardian, sidhani kama hii ndoa bado ingekuwa inaendelea cause hizi trolls za mtandao, kama Guardian angekuwa mtu strong, by the way, angekuwa sha give up, angekuwa shaambia we Esther tembea, let me just look for wacha nitafute mtu mwenye at least ako younger, my age, tupate watoto na yeye. Na tujua ako na mtu ako na miaka mingi 50, mtu hajamzalia, so watu wanaona like Guardian amepoteza. Yeye mwenyewe hata haoni hivyo, ameamua kulea wale watoto ambao walikuwa wa Esther na ameadopt pia wengine, so the guy is okay. So tuache pang'ang'a mingi na tuachane na hii familia kabisa, wacheni wajienjoy. Watu watapiga vacation yao na amani juu muko hapa. Aiwe, achaneni na ndoa ya Esther, mkuje munipige, kujeni juu najua mnakuja. So guys, let me know what you think pale kwa comment section. Hiyo story iko aje? Ati all the time Esther akipost kitu Edi haizi hata pata ile at least watu wakimsupport wakimwambia hey, umeweza, hey, nini nini, but huwezi chukiwa na kila mtu. Bado kuna watu wanampenda, bado kuna watu wanapenda kitu anapiga pale, kuna watu wanapenda ile ndoa yao and all that. Eh? Niona wengine wakisema Guardian ni masiku ana count, ni pesa anataka. Anangoja tu huyu afunge macho, chukua everything. Do you think that is the case? Wacha nijue pale kwa comment section. And don't forget to subscribe, like, share and also comment. So tuonane kwa the next video guys. Nikiangalia angalia hizo comments zenu. So that is it. Have a nice day. Bye bye.